Na tumerudi na wageni ambao tutabadilishana mawili matatu. Of course kubwa ni kujaribu kuzungumzia huduma za Efatha kwa hapa Zanzibar, na kwa sababu pia kuna ujio wa kiongozi mkuu wa huduma za Efatha ambaye atakuja hapa nyumbani Zanzibar. Kwa hiyo kwa sisi kama Zanzibar hapa lazima tukae mkao wa kula kuangalia ujio atakapoingia, nini kitafanyika na mambo gani yatafanyika.
Yes.
Tuko na mchungaji Heri pamoja na mchungaji Hawa, wote hawa ni wachungaji wa huduma za Efatha. Karibuni sana.
Kwa mara ya kwanza eh?
Yes, kwa mara ya kwanza.
Nini kinaendelea kwanza sasa hivi mbali tu na ujio ambacho kinachoendelea kingine sasa hivi mbali tu na ujio wa mchungaji mkuu wa huduma za Efatha Bihawa au hamna kipya zaidi kinachoendelea sasa hivi, ni hicho tu ambacho mko bize na ujio wa mchungaji.
Kwa kweli sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kumpokea kiongozi wetu, kwa sababu yeye ni kiongozi mkuu
Okay. Okay.
Okay.
wa huduma hii ya Efatha ya makanisa yote ulimwenguni. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika pilika pilika za kumpokea yeye.
Okay. Okay.
Efatha ni ulimwenguni eh?
Ya, ulimwenguni.
Yes. Anakuja Zanzibar tu au Tanzania kwa ujumla?
Yeye anatoka Dar es Salaam, makao makuu yetu iko Dar es Salaam.
Okay. Okay.
Kwa hiyo anakuja huku tu kama ziara ya kutembea moja ya vituo vyake.
Okay. Okay. Na inawezekana ikawa wengi hatufahamu huduma za Efatha pengine kwa undani zaidi. Tafadhali sana mchungaji.
Yes.
Huduma ya Efatha inahusika na mambo ya uponyaji. Kwanza ni huduma ya kiroho, inatoa huduma ya uponyaji na ukombozi, ni mambo ya kiroho.
Okay. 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 Mhm.
Kwa mfano, unaweza ukakuta kuna wagonjwa wanapona, wagonjwa ambayo magonjwa yametokana na laana, kulogwa na mambo mengine kama hayo.
Okay. Okay. Mm.
Mtu hazai kwa sababu ya uchawi, amelogwa na mambo kama hayo.
Okay.
Kwa hiyo tunadili sana na huduma ya ukombozi, ndiyo mission yetu na ndiyo kusudi tulilopewa na Mungu.
Okay. Okay. Na kwa Zanzibar ina muda mrefu eh? Inafanyika huduma hii?
Ya, ina miaka takriban 8.
Ah, okay. Unajua nimezungumzia hivi kwa sababu gani? Tumezoea kuona huduma kama hizi kwa wenzetu Dar es Salaam na maeneo mengine wanapata sana huduma kama hizi, lakini si sana wala kwa kiwango cha juu sana kwa Zanzibar.
Yes. Na huku unajua kwa nini?
Mm.
Hawajitokezi sana. Wakina Heri wao hawajitokezi sana. Umeona? Umeona tofauti na kwa wenzetu kule, yani wao wanakuwa wana yes.
Yes, kweli, kwa sababu kule kuna vipindi vya television, kuna ma online TV.
Vipindi vya radio, online, yes, hivyo.
Kwa nini sasa mchungaji, kwa nini mnafanya huduma kama hizi za matatizo makubwa ambayo ni matatizo mengi sana kwa siku hizi, lakini mnafanya yani nyuma nyuma hivi?
Tunafanya siku zote kama nilivyosema, huduma ina takriban miaka 8 kwa hapa Zanzibar.
Okay. But can't be serious kweli.
Lakini
Miaka 8 kweli.
tuambie tu hatukuwa tu tumeanza kutumia vyombo vya habari
Okay.
Okay.
kutangaza kitu gani tunafanya, lakini tumeanza rasmi na tumeanza na chombo chenu kizuri kwa hapa Zanzibar.
Okay. Mm. Okay. Naima, watuambie hapa kabla hawajaondoka huwa wanafanya kila juma ngapi?
Ehe.
Alafu sisi mimi na wewe tubebe sasa. Iwe tunakwenda kila juma ngapi? Alafu tunarudi hapa, jamani, jana ilikuwa 1 2 3 4.
Okay.
Kwa kabla hawajaondoka hapa watuambie. Mchungaji Hawa,
Kila Jumatano tunakuwa tuna ibada ya neno na
kila Jumatano. Okay.
Saa ngapi mpaka saa ngapi hiyo?
kuanzia saa 10 mpaka saa 12.
Okay.
Na ibada ya nyingine inakuwa siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka saa 12 inakuwa ni ibada ya ukombozi.
Okay. Okay.
Na ibada nyingine inakuwa ni siku ya Jumapili.
Okay.
Ibada yetu tunaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Okay. Asubuhi. Okay.
Kwa hiyo ipi?
Mm. Hiyo Jumapili ndio nzuri.
Nini?
Jumatatu huwa tunaamka na Jumapili ya jana huduma za Efatha.
Tunaenda kila Jumapili.
Oh, haya hapa.
Mimi najua sio mara ya kwanza kuhudhuria anapofanya ziara mchungaji Mwingira.
Ndio.
Mimi na mambo mengi kweli kweli.
Mm.
Ehe, huwa naona vitu vinavyokuwa. Safari hii sasa kwenye ziara yake kuna mambo ambayo yatakayofanyika.
Yes.
Kuna ya utofauti ama ni kama vile ambavyo anapokuwa anakuja siku zote?
Kwanza mimi nichukue muda huu kabla sijakujibu niseme nikaribishe watu wote.
Okay.
Huduma ya Efatha haiangalii dhehebu la mtu, dini ya mtu.
Mhm.
Inaangalia uhitaji wa mtu. Huyu mtu anahitaji nini kwa Mungu wake.
Okay.
Kwa hiyo tuko pale kwa ajili ya maombezi na mambo mengine kama hayo.
Okay.
Mjio wa kiongozi wetu mkuu umebeba baraka, umebeba baraka, uponyaji na mambo mengine.
Okay.
Inategemea watu wana uhitaji wa namna gani na Mungu anataka kufanya nini, kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu, tunamtumikia Mungu kwa watu.
Okay.
Kwa hiyo niseme tu watu waje, wanakaribishwa wa madhehebu na dini mbalimbali.
Okay.
Mungu yupo na atawahudumia na atawaponya.
Okay.
Tumemwona Mungu kwenye hii mijio iliyopita. Kuna watu walikuwa hawana watoto, sasa hivi wana watoto, walikuwa wagonjwa, sasa hivi wamepona.
Okay.
Na tunaamini mjio wake huu wa siku moja ambayo ni Jumatatu hii tarehe 23 kuanzia saa 8 mchana pale Kianga kwa Mbawala Efata mpaka saa 11.
Okay. Ndio nilikuwa nataka niulize wapi.
Tunaamini kutakuwa kuna miujiza mingi na uponyaji. Kwa hiyo ni siku moja tu ya mbaraka huo.
Kwa ni siku hiyo tu moja. Utakuwepo shehe?
Jumatatu tarehe 23.
Yeah.
Sasa kama kuna maombezi shekhe, unakimbiaje maombezi?
Basi sisi tutakuwepo ili pia na mtazamaji wetu hapa aje aone kile ambacho kilicho tuje nacho hapa sisi asubuhi kama ilivyo kawaida.
Kimefanyika.
Unafahamu kuna watu wanasikia tu habari ya maombezi, watu wanapona, wengine wanaona kama ni mambo ya utapeli, mambo ya uongo. Mimi niseme waje kwa macho yao wataona kitu gani Mungu anafanya kwa watu.
Okay. Okay.
Tuna ushuhuda mwingi na tuna mambo mengi, matukio mengi ambayo Mungu amefanya.
Okay. Mchungaji Hawa, pengine kwa mtu ambaye anataka ashiriki kwenye maombi haya au maombezi haya, mara nyingi pengine anaweza kutusaidia awe ni matatizo ya aina gani?
Ndio.
Maana kuna wakati sometimes unajua mtu anaweza kaisa hili la hospitali, hili la wapi, hili linahitaji maombezi, unajua ile yapi hasa ambayo ndio mchungaji ndio huduma za Efatha zinayafanya na ndio zitafanywa pia siku hiyo atakapokuja kiongozi wa Efatha.
Yaani labda niseme kwamba tatizo lolote ulikuwa nalo, iwe hospitalini ilishindikana, lakini Mungu kwa sababu ni mwaminifu, yeye anafanya.
Okay. Okay. Okay.
Yamkini labda unatafuta kazi siku nyingi, lakini kwa imani yako kwamba ukija utapokea, utapokea kweli.
Okay.
Yaani tatizo lolote, hakuna jambo gumu kwa Mungu.
Okay. Okay.
Kwa jambo lolote ambalo unaona limeshindikana, kwa Mungu linafanyika.
Okay.
Sasa wewe Jumatatu pitwa. Fanya uko busy Jumatatu na mambo yako, alafu usiende.
No, kwa sababu unajua tunaishi kama binadamu, tuna matatizo mengi sana, tuna njia nyingi tunapita, kuna mambo mengi tunayahitaji, na sometimes kweli tunakaa mbali ya maombezi ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa ukisema nipite tena hii ya no.
Oh, una mambo mengi. Sasa wewe Jumatatu jifanye uko busy. Mimi utakaponiona mimi nitakutumia tu picha WhatsApp. Mwenzako nipo.
Labda nikwambie kwa katika mambo ya Mungu mara nyingi utakuta kuna mtu ametolewa kizazi. Hospitalini imegundulika yule mtu ametoa kizazi.
Okay.
Na akitolewa kizazi ni means kwamba hazai.
Hawezi tena kuzaa.
Lakini akipata mkono wa Mungu, unashtukia na ana conceive.
Okay. Kwa sababu kwa
Okay.
Ndio maana nikakwambia hakuna linaloshindikana.
Mungu hakuna ambalo linashindikana.
Yeah.
Ni imani yako, alafu hatuchaji hela yoyote.
Imani yako tu.
Okay.
Sisi sio huduma ambayo
Ndio nilikuwa nataka niulize utaratibu. Kuna utaratibu gani kwa mfano watu ambao wanataka kuja waje wakiwa wamejiandaa na yepi?
sisi sio, neno linasema mmepewa bure, toeni bure. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wako kwa ajili ya kuhudumia mtu.
Okay.
Kwa hiyo gharama pale ni imani.
Okay.
Una imani utapona.
Okay.
Hatutumii hela, hatuchaji hela, wala mna mambo hayo ya hela. Huduma ya Efatha inatembea katika discipline ya Mungu.
Okay.
Yeah.
Atakapokuja mchungaji, mapokezi yale kama kawaida ama sasa hivi itakuwa tu ni kawaida kwamba anakuja tu kikawaida kawaida?
This time tunataka tuonane na watu kule kanisani, labda tu waandishi wa habari pale airport.
Okay.